Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. And thank you so much for tuning in. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for showing me that love. Pia mimi nawapenda sana sana tena zaidi. And so guys, tumepata tu zile bad news zenye tumepata za True K, that True K is missing. And my people will say that we trust in God. Let me start by saying that we trust in God. Tunamwamini Mungu sana tena zaidi. Hatuamini kushindwa ama aje. Sisi hatujawahi amini kushindwa. Hatujawahi amini kutoa testimony ya kusema tumeshindwa. Tunaamini kusema sisi ni washindi. And so guys, ni kitu ya kuhuzunisha sababu what we know is that hawa watu wako na maadui wengi sana sana tena zaidi. Like True K, tukiangalia pande ya True K tunajua amekuwa akipigana hii vita ya leader. Na tunajua Junior, tunajua Gavana, tunajua Kevo amekuwa wakipigana vita yenye haikuwa vita mzuri, lakini we are not saying ni wao, although wanaweza kuwa ni wao. On the other side, tukumbuke that True K ametoka kusaidia Senior Dave just the other day, na kuna kitu nilisema from the word go kutoka pale penye tuliona wale magoons wenye walikuwa wamekidnap Senior Dave, tuliona wanataka sana kumpiga vita, na tukasema aim yao ilikuwa True K na DCI Frederick, na tukasema after that mission au watu wanafaa wajiadhari sana, sababu wafanya ubaya, wale watu wenye wanafanyanga vibaya, wakati wameshikwa na wakati wameadhibiwa, wakiachwa kikao chao wanaongeanga ku revenge. That is what we said. Na True K saizi for me sijui kwa nini si fall sana pande ya kwa kina gavana, lakini naangalia sana wenye walikuwa wame kidnap Senior Dave. Kwa nini nasema hivyo? Sababu wale watu tuliona venye walifanywa na group ya na timu ya Senior Dave. Wengi sana waliachwa wameuawa, wengi sana si kuuawa, kupigwa bunduki. Na mkumbuke kuna pesa walikuwa wanaitisha, na hiyo pesa yenye walikuwa wanaitisha waliambiwa wapeane Senior Dave ndio waweze kupewa ile pesa. Na after kupata Senior Dave, wawili watatu walitembelewa na mabunduki, na mkubwa wao alikuwa wa kwanza kutembelewa na ile bunduki. Na mnajua hawa watu hawa magaidi, once mkishika mkubwa wao, hiyo inakuanga sasa wanakujanga revenge ingine kubwa na kali. Na wale watu kulingana na maombi ya watu, mimi acha niseme ni maombi, hawakupata uwezo wa kumaliza Senior Dave, hawakupata uwezo wa kumfanya kitu ati kubwa isipokuwa kumrusha kwa maji, sababu alikuwa amelindwa na Mungu. Na tunasema the same same God mwenye aliprotect Senior Dave, acha huyo Mungu tu aprotect True K. Aprotect True K, sababu wale watu kama ni wao wanaweza kuwa na True K. Wanaweza mfanya vibaya sana, wanaweza muadhibu vibaya sana, lakini hawana uwezo wa kumuua. Uwezo wa kumuua nayo hawana. In Jesus name tunakemea hiyo pepo na tunatuma malaika wake Mungu waweze kumzingira. Hizo nguvu zao zote ziweze kuisha, wakimshika tu wakuwe confused. Tunatuma the spirit of confusion huko, ndio tunaweza tuma kwanza, sababu hatujui anaweza kuwa na akina nani, na kama ni kwa akina gavana pia wao wako na ubaya yao sababu ya mtoto Jaden. So kama anaweza kuwa amekidnapiwa, amekidnapiwa na watu wako na ubaya mwingi sana wenye tujui ni akina nani, lakini sababu tumesema mwenye hiyo giza ni Mungu na mwenye mwangaza ni Mungu, acha mwangaza ukaonekane. Na kitu ingine ni kama True K ako na simu, so ile simu itaweza kudirect wenye watakuwa wanamfuatilia, hawezi kujulikana ako wapi. Ikitrakiwa ataweza kupatikana ako wapi. So tuzidi kuomba, my fans, my family, mimi nawapenda sana. Sasa naona family inaendelea kukua kubwa, familia inaendelea kukua kubwa, na my family nataka tukue watu wenye wanajua kuomba. So Tuanze sasa kuombea True K. Tulisema taa zetu zisiishe mafuta. Tuingie kwa maombi, tusichoke, tuanze kuombea True K. Na tunajua atapatikana. Na pia tuzidi kuombea Senior Dave. Sababu Senior Dave akiongea, unaona akisema anahema sana. Na hiyo inaweza kuwa ni pneumonia. Anasema anahema sana. Na ukiona mtu akihema hivyo, hiyo inakuanga ni pneumonia. So akipewa dawa za pneumonia, mashindano moja ya pneumonia, tunajua Senior Dave atarecover. Lakini nao maombi tunaendelea kunini sana. Mwenye hajaokoka, okoka saa hii. Mwenye hajui kuomba, anza kuomba saa hii, sababu vita ni kali na itahitaji maombi. Na tulisema sisi wenye hatuko karibu na wao, sisi tu chenye tunaweza fanya ni kuwaombea. Na ile timu nayo itaenda kumtafuta nayo tuizingire na damu ya Yesu. Hivyo tu ndivyo tunaweza omba, na ushindi wetu unatoka kwa Mungu. Tunajua True K atapatikana na atapatikana akiwa salama. Tunakemea pepo yoyote yenye inaweza taka kumaliza hawa watu, sababu hawa watu wanapigania familia mingi sana. So tuzidi kuwaombea, and guys, nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much. Bye.